President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto. Now, while propagating the Jubilee agenda, they challenged youth to embrace peace during and after the elections. Former SONU chair Zack Kinuthia hit out at NASA coalition for their plans to legalize local liquors. Wambui Nyutu said Kenyans, including all youth countrywide, were ready for the polls and that the NASA presidential candidate Raila Odinga should not interfere with the already set date.
Wale watu wanaendelea nchini wakitisha wengine, sisi hatuna kura zao. Sawa sawa. Tuko na kura za wenye amani, tuko na kura za maendeleo, tuko na kura za asali na maziwa. Kana ni ya chang'aa, kana ni ya vitisho, kana ni ya fujo, kana ni ya vitendawili, kana ni ya vitendawili na sarakasi. Hiyo tumesema ng'o.
Tunaweza taka kupatia ujumbe kwa Raila Odinga ambaye ni kama inaonekana hayuko ready for elections. Tunamwambia kama hayuko ready kuchagua watu wachaguane on the 8th of August. Alale kutoka leo mpaka date 8 on the 8th of August. Raila amka, enda uchague Uhuru, yeye ndiye ako tayari na uchaguzi, ama ni aje?